You're bombing like a bomb with Giant Man.
Elon Musk hapumui tangu awe mmiliki wa mtandao wa kijamii wa Twitter, wakati mtandao huo ukiwa unakabiliwa na ushindani mkubwa wa Threads, mtandao mpya wenye maudhui kama yake. Imeripotiwa kuwa Twitter na bilionea Elon Musk wanakabiliwa na kesi ya dola milioni 500 kwa kukataa kulipa mafao na fidia ya waliokuwa wafanyakazi wa mtandao huo ambao waliachishwa kazi na Elon Musk tangu awe mmiliki mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka 2022. Kulingana na ripoti ya Variety, imeelezwa kuwa waliokuwa wafanyakazi wa mtandao huo wanamshtaki Elon Musk kwa madai ya kuwa kampuni ya Twitter haikukamilisha ahadi ya kuwalipa mafao yaliyokuwa yameahidiwa. Kesi hii imefunguliwa Jumatano wiki hii katika mahakama huko California nchini Marekani kwa niaba ya kundi la wafanyakazi waliofutwa kazi tangu mmiliki wa Elon, na kuwa kesi hii itamtaka Elon kulipa dola milioni 500 sawa na trilioni 1.2 za Kitanzania, na pia Twitter na Elon Musk kuzingatia masharti yote ya mpango wa mafao na fidia kwa wafanyakazi walioachishwa kazi kwa kuwalipa kiwango kinachostahili. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kimemkuta Elon Musk pamoja na mtandao huu wa Twitter. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.